Karibu katika sehemu ya pili ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi hakikisha unagusa hicho kipop-up kinachojitokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako. Hiyo itakupeleka moja kwa moja kuitazama sehemu ya kwanza na wewe uweze kwenda pamoja nasi. Kwa lengo la kumpata mtoto wa Mwamba Solomon, basi Dani akamshawishi yule mchungaji anayewalea wale watoto yatima katika kile kituo na kumwambia kwamba anatakiwa kuongoza mpaka mahali ambako kuna kile kituo ambacho kinawalea watoto katika misingi ya kigaidi. Walipoikaribia tu kambi inayolea watoto katika mafunzo ya kigaidi, moja kwa moja kuna watoto walikuwa katika eneo hilo hilo la jirani kabisa. Basi huyu mzee, kwa sababu yeye huwa anawalea watoto yatima na anajua kabisa namna ya kucheza na watoto kisaikolojia, aliamini kwamba hata hawa watoto wangeweza kuwashawishi, lakini ajabu ni kwamba watoto hawa hawakuweza kabisa kushawishika kuachilia hawa kuweza kuvuka katika eneo hili la Bailia. Licha ya mchungaji kutumia maneno mengi mazuri ya kuwashawishi, bado walimlamba risasi, kitu ambacho kikawashtua sana kina Solomon pamoja na Dani pamoja na bibie. Moja kwa moja wakageuza gari na kuanza kumkimbiza mzee mpaka katika kambi ambayo alikuwa ametokea, lengo aweze kufanyiwa matibabu. Kabla hata ya kwenda kufika mbali kwenda kumfanyia mzee huyu matibabu, waliweza kufanikiwa kupita katika kambi moja ya kijeshi ambayo ilikuwa kando kidogo maeneo haya, na hii kambi ilikuwa inamilikiwa na Umoja wa Mataifa kwa maana ya UN. Moja kwa moja akawa ametimba hapa. Hasa kwa kuwa Dani alikuwa ni mwanajeshi kipindi kirefu sana na anajulikana, matibabu ya huyu mzee aliweza kufanikiwa na akapona. Lakini Dani kawa kipengele ni kwamba kwa sababu anajulikana kwamba ni mwanajeshi, hapo hapo akapewa amri ya kwamba anatakiwa kuingia katika migodi, lengo kuitafuta Pink Diamond ambayo inatafutwa kwa muda mrefu sana. Na kwa kuwa mwanajeshi yote kauli ya kiongozi ni oda, hakuwa na namna yoyote ile ya kuweza kupinga jambo hili. Moja kwa moja akabidi kumfuata bidada na kumweleza siri moja na kumwambia kuwa anatakiwa kwenda kukitafuta hicho kipisi cha almasi ambacho Mwamba Solomon anacho na hana namna yoyote ile. Kwa hiyo anakubaliana kuambatana na hao wanajeshi, lakini kubwa zaidi atakwenda kuiba silaha, na mara baada ya hapo atatoweka na Mwamba Solomon kwenda kuitafuta hicho kipisi cha almasi ambacho Mwamba alikuwa amekichukua kabla. Akamweleza bidada akimwambia kwamba katika safari hii huenda nikabaki ama nikarudi. Akamkabidhi kikaratasi ambacho ndani yake kilikuwa kina ushahidi na kumwambia kwamba kikaratasi hichi kitakusaidia katika shughuli zako za uandishi. Pindi utakapohitaji ushahidi wa mambo fulani fulani, basi utakwenda kuyakuta katika karatasi hili, lakini kama nitarudi, basi na mimi nitakwenda kuyajenga mambo mengi zaidi. Moja kwa moja wanaume wakiwa wamekusanya silaha wakaanza kukimbia katika maeneo ya mapori, na hapo walifanikiwa mpaka kuzama ndani kabisa. Mwanzoni kabisa mwa safari mizigo ilikuwa ni mizito zaidi, lakini Dani kadri alivyozidi kukimbia na kukumbuka kwamba anaenda kufuata kipande cha almasi, basi mzigo ukaanza kuwa mwepesi sana. Lakini baada ya kukimbia sana nyakati zote za usiku, mwisho wa siku akakutana na gari ya waasi. Baada ya hapo wakaenda kujificha sehemu, lakini bahati mbaya ni kwamba Mwamba Solomon aliweza kugundua kuwa katika gari ya waasi alikuwa akionekanika mwanaye akiwa amebeba silaha. Akaita kwa kelele sana akiita mwanaye, lakini kwa bahati mbaya wale walivyomuona tu wakaanza kumshambulia, yani mpaka mwanaye hana huruma kabisa na baba yake na yuko tayari kumwangamiza. Asubuhi panakucha, Mungu ni mwema bana, wakawa wameamka katika migomba, hali wamenusulika na kifo. Mwamba Solomon alilalamikiwa sana na Mwamba Dani akimwambia kuwa unatakiwa kucontrol hisia zako, sio kila kitu unatakiwa kukiamkia tu. Lakini akamwambia kwamba kama ukijaribu kuzingua tena kwa wakati mwingine, basi naahidi kwamba nitakuchuna ngozi ukiwa hai kabisa. Lakini Mwamba Solomon akasema kwamba mwanangu ana thamani zaidi kuliko hata hicho kipande cha almasi, hivyo usiniendeshe bana. Bana, mabishano makubwa sana yakawa yanaendelea baina yao. Mwisho wa siku akajikuta anaanza kuzichapa, lakini Dani kwa sababu ni mwanajeshi mstaafu akawa ameweza kumshinda Mwamba na kumlaza chini. Akamwambia kwamba tunatakiwa tuambatane mpaka katika kambi hiyo ambayo mtoto huyo atakuwa anapatikanika. Nyakati za usiku zilipofika tu akaingia katika kambi hiyo, na hapa walianza kutazama, je, mwanae anaweza kaonekana au la, lakini hawakufanikiwa kumuona kabisa katika maeneo haya. Mwisho wa siku akabidi kufunga safari kuelekea kambi ya pili ambayo watoto waasi wanapatikanika wengi sana. Wakiwa safarini, stori zikaendelea, kila mmoja akazidi kumfungukia mwenzake juu ya maisha yake yaliyopita na kumweleza kila kitu ambacho ameweza kupitia. Na upande huo Mwamba Daniel aliweza kufunguka mengi, lakini pia Mwamba Solomon naye akaweza kufunguka mengi sana. Mwisho wa siku wakawa wamefanikiwa kuweza kufika katika kambi ya waasi, na katika eneo hili hili ndipo ambapo Mwamba aliweza kuficha kile kipande cha almasi. Sasa kwa bahati mbaya ili eneo linalindwa vibaya mno, na hapa kuna watoto wadogo ambao wanafanyishwa kazi katika maeneo haya ya migodi. Mwamba akawa anapanga kwamba wanatakiwa kulipua eneo hilo ili watu waweze kukimbia, na baada ya hapo wao waende wakaitafuta hicho kipisi cha almasi. Lakini kwa bahati mbaya Solomon akasema kwamba pindi watakapofanya shughuli hizo za ulipuaji, huenda mtoto wake atakuwepo katika maeneo hayo na inaweza ikawa ni hatari zaidi. Kwa hiyo hayupo tayari kuhatarisha maisha ya mtoto wake. Walisubiri kwa muda mrefu sana kuingia katika kambi hiyo, wakiwa na kigugumizi kikubwa sana cha kufanya ulipuzi wowote ule ama kuanzisha mashambuliano katika eneo hili. Lakini Mwamba Solomon akaweza kujipeneza na kuingia mpaka katika kambi hiyo ya waasi, na mwisho wa siku akafanikiwa kumuona mwanae mpendwa, na baada ya kumuona tu akafurahi kweli kweli baada ya kumuona. Lakini ajabu ni kwamba mtoto wake alimgundua babake, ila akajikuta kuwa ni mkatili na kuanza kupiga makelele kusema kwamba kuna mwasi eneo hili, yani baba yake mzazi. Tayari Solomon alikuwa amewekwa mateka tena na mwanae aliweza kumchongelea, na mwisho wa siku akawa amekamatwa. Nyakati za asubuhi sasa, yule mkuu wa kambi ambaye alikuwaga kule magereza na kuahidi kwamba mtu yeyote atakayefanikiwa kumkamata Solomon na kumnyang'anya kipande cha almasi atampatia zawadi kubwa sana. Kumbe ndio mkuu huku wa kambi mpaka nyakati hizi, na aliweza kutoka gerezani. Basi we alifurahi kweli kweli kumuona Mwamba Solomon katika maeneo haya, na aliamini kwamba mbuzi kafia kwa muuza supu. Kumbuka kwamba Mwamba Daniel alikuwa amepigia wanajeshi wa UN na moja kwa moja akatimba katika maeneo haya, na hapo akaanza kufanya malipuzi. Licha kwamba mabomu yalikuwa yanapigwa kwa wingi sana na silaha zilikuwa zikitetemeka katika maeneo haya, Mwamba Daniel bado alikuwa na focus ya kumuokoa mtoto wa Mwamba Solomon, akiamini kwamba kupitia huyu atakwenda kukipata kipande cha almasi. Yaani jamaa, mapigano yanaendelea, lakini anawaza almasi tu.
Upande wa pili Mwamba Solomon naye aliweza kumkuta huyu adui yake na hapa akamchukulia koleo na kumpiga sana kadri awezavyo, na mwisho wa siku akawa amemuua. Baada ya kuwa waasi wote wameweza kuteketezwa katika maeneo hayo, moja kwa moja msala ukabadilika na kumgeukia Mwamba Solomon, na hapa akaanza kuulizwa kwamba je, kile kipisi cha almasi kiko wapi? Lakini Mwamba akamtonya na kumwambia kuwa asizungumze jambo lolote katika eneo hili. Lakini huyu mkuu wa majeshi akasema kwamba Solomon azungumze ni wapi ambapo kipande cha almasi kimeweza kufichwa na anatakiwa aeleze ukweli mzima. Lakini huyu mkuu wa majeshi hakuwa na masiala kabisa, aligundua kwamba Solomon alikuwa akimtafuta mtoto wake na moja kwa moja akamchukua mtoto wake na kumwambia kuwa kama usipotuonesha hicho kipande cha almasi kilipo basi tutamuua mtoto wako. Mwamba hakuwa na namna yoyote, moja kwa moja akanyoosha kuelekea huko katika eneo ambalo alikuwa amekificha hicho kipande cha almasi. Lakini hapa issue inayoendelea ni kwamba Daniel hataki kabisa hii almasi iweze kuingia katika mikono mwa hawa wanajeshi, bali anaitaka ingie katika mikono yake, lengo aweze kuhama kabisa nje ya Afrika. Basi bana wakaendelea kuwazugazuga wanajeshi na mwisho wa siku akawa amewageukia. Mwisho wa siku Mwamba Solomon akafanikiwa kugundua wapi ambapo ile almasi ilikuwepo, akafanikiwa kuipata. Baada ya kukuta hicho kipande cha almasi, moja kwa moja Mwamba Solomon akazidi kumtazama Dani, lakini wakati huo mtoto wake alikuwa amenyanyua bunduki na kumnyoshea baba yake, lakini kadri alivyozidi kumtazama akagundua kwamba huyu ni baba yangu, sipaswi kumfanyia ukatili wowote. Akawa amemkumbatia baba yake, na mwisho wa siku Mwamba Daniel akadai kwamba anatakiwa kupatiwa hicho kipande cha almasi kwani ndio makubaliano. Mwamba akawa amekabatiwa, lakini Daniel anaonekana kuwa na jeraha katika eneo lake la ubavu. Akapigia simu watu wa ndege za msaada, lakini eneo la kuweza kutua ndege ilikuwa ni gumu sana kupatikanika, hivyo akatakiwa kupanda juu kabisa katika vilele vya mlima, na Mwamba hali yake sio nzuri kabisa, akaendelea kujikongoja hivyo hivyo kupanda, lakini huku akiwa amekishikilia kile kipande cha almasi kwani ndio makubaliano wenyewe. Baada ya kupanda nusu mlima tu, hali ya Mwamba Daniel ikawa mbaya zaidi. Mwamba ikabidi kumbeba mgongoni na hapa akaanza kumpandisha mpaka juu katika kilele cha mlima, kwa sababu anatakiwa kufanikiwa kufika mpaka eneo hilo ili aweze kupakiwa na ndege na kutoweka kabisa katika eneo hili. Licha ya Mwamba Daniel kuipambania sana ile almasi, mpaka mwisho wa siku akajikuta kwamba hawezi kabisa kuendelea na maisha yake ni kama anafika ukomo. Basi akachukua kile kipande cha almasi na kumkabidhi Mwamba Solomon na kumwambia kuwa apambane sana na hakikishe kwamba kipande hiki anakwenda kukiuza na kumtengenezea maisha mazuri. Lakini akampatia mawasiliano na kumwambia kwamba anatakiwa kuwasiliana na yule msichana mwandishi wa habari aweze kumsaidia, lakini akamkabidhi na bunduki na kumwambia kuwa usije kukubali kumwamini mtu yoyote, hata wale wanaokuja kukusaidia, kwani wote wanaweza kugeuka wakati wote ule. Lakini Mwamba Dani ili kununua muda kwa hawa wa Solomon na mtoto wake kuweza kutoweka katika maeneo haya, akachukua bunduki na kuanza kushambuliana nao waasi ambao walikuwa wanakuja katika maeneo hayo, huku wakina Mwamba Solomon waliendelea kutoweka kabisa katika maeneo hayo, wakaweza kufanikiwa kutoka katika maeneo haya kwa tabu sana. Wakina Solomon wakiwa wanakimbilia ndege ni wapi ilipokwenda kutulia, basi huku Mwamba Daniel akachukua simu yake na kumpigia bidada, huku akimweleza maneno yote ya moyoni na kumwambia kuwa eneo hili ni zuri sana, lina upepo mwanana, lakini kama ungelikuwepo kando yangu basi eneo lingekuwa zuri zaidi, ila ni kwamba naomba wapokee Solomon na mwanae na uwapeleke sehemu nzuri zaidi, wafanikishe kuuza ile almasi na wabadilishe maisha yao. Kama utapatia eneo zuri kwa ajili ya hifadhi basi itakuwa ni jambo jema. Lakini kadri alipokuwa anazidi kuzungumza na Mwamba akagundua kwamba jamaa anapumua kwa haraka sana, akaanza kuhisi tu kwa jamaa huenda yuko katika hali mbaya. Jamaa akazidi kufunguka kusema kwamba kutoka siku ya kwanza nilipokuona tu niligundua kwamba wewe ni msichana mrembo sana na nilikuwa natamani kuja kukuona katika maisha yangu ya mbele zaidi na zaidi, lakini sina wakati mwingi wa kuendelea kuishi hapa duniani. Zaidi ni kwamba Mwamba akawa amefikiwa na vikosi na mwisho wa siku akawa amemuua jamaa. Jamaa alipofika mjini moja kwa moja akapatiwa msaada na yule bidada kama alivyokuwa ameelezwa na Mwamba Daniel, na moja kwa moja jamaa akasafiri mpaka London, huko akaenda kuiuza ile Blood Diamond. Akaunganishwa na familia yake aliyopotezana nayo kwa muda mrefu. Jamaa akawa ni tajiri kweli kweli, lakini matukio yote wakati yanaendelea, yule mwandishi wa habari bado alikuwa anarekodi matukio haya, kisha akaandika story inayohusu hii Blood Diamond. Akaitwa katika mikutano mingi sana Mwamba Solomon, huku akitajwa kama shujaa mmoja ambaye aliweza kufanikisha jambo kubwa sana katika dunia, na hapa akachapishwa vitabu vingi sana. Bidada akauza vitabu hivyo na kuwa tajiri mkubwa sana. Maisha yake yote Mwamba yakaishia katika nchi ya Uingereza. Kufikia hapo niseme kwamba tumefikia ukomo mwa tamthilia yetu nzuri ambayo tulikwenda kuianza kuanzia episode ya kwanza na mpaka dakika hii tulivyoweza kuimaliza. Nikumbushe tu kwamba hii movie unaipata ikiwa imepigwa na DJ Mark kwa lugha ya Kiswahili, na unaweza ukanicheki kupitia nambari yangu ya WhatsApp ya 0622113984 sawa na unavyoweza kuiona chini ya skrini yako ili kuweza kujipatia kazi hii iliyotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Naamini kwamba utakwenda kufurahia uondo kamili bana baada ya kuitazama movie hii ikiwa imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Lakini kubwa zaidi ni gusa alama ya subscribe katika channel yetu ya PVP Media.